Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Ni The Weekend Update nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiong'o, the legend himself.
Yeah, alafu ni yule msee anajitaga legend na hata bibi yake hajakubali yeye ni legend. Yeah, so vile mnacheki tu hapa tuko kwa room ile tu, the only person amekubalika na bibi ni mimi.
Eh? Mi pia si
'Cause kuna ira iliachwa na bibi pia iko hapa.
ati niliachwa na ubaya. Unajua pia wale watazamaji pia msione nikaa niliachwa na ubaya.
Oh.
Yeah.
Nilikuwa simba wa nyumba, ni vile tu sometimes unabadilisha forest. You know?
Lakini hii ni uongo jo.
Bado nilikuwa naitwa simba. Eh?
Hakuna forest ulibadilisha. The lioness left the den.
Eh?
She's with another pack. Unajua shida ya lions, eh?
Yeah, jo.
Lakini unajua hiyo vile nilikuwa nachuachua simba wa nyumba ameingia, ilikuwa nani nice up jo you guy jo.
Yeah. Yeah.
Unajua
Let's not take that away from you, eh?
Yeah, jo, hizo miaka tu niliitwa simba.
Yeah.
Hata majirani walikuwa wanajua. Wewe unaitagwa simba? Hai, unafikiria ni nani? Hai, nani kwa hii ploti anaweza kuwa simba wewe?
Yeah, so alafu kitu ile wasa wajuagi ni like on the day tunashuti ni on a Sunday na hizi raya mbili zimetoka kanisa na unachekijo Rapcha ameng'ara hivi, hata kwa the background jo hiyo raya inaitwa Ian pia imeng'ara, kwa hizi raya mbili ni raya za kanisa kabisa.
Ilikuwa poa. Yeah.
Alafu kitu interesting na Ian ni on Friday alikuwa anachomea kanisa, unaongea mbaya juu ya religion na yeye huwaga kwa kwaya, si ndio?
Yeah.
So ulijoin kwaya juu ya nini? Na uamini Yesu ni Bwana.
Actually nilijoin cause of nilikuwaga tu mtaani.
Yeah. Yeah.
Na by the time unajipata church ni life imekusondeka you guy.
Yeah, yeah. Yeah.
Mpaka unaona nataka tu kitu ya ku blow off the steam, but I wanted something that is free, that haita ni cost do, that would still add value.
Mm. Yeah. Oh. Mm.
So the fact that nikienda hapo, it's a training, naichukulia ka training session, these are awards, na pia na help wase wengine kwa society.
Yeah, yeah. Yeah. Oh, okay.
Yeah.
Alafu hii raya ingine inaitwa Rapcha. Ulijoin kanisa join?
Si ati nimejoin hivyo officially, but sasa nishaanza kuwa member.
Yeah. Mm. Yeah.
Juu wa mother wananijua. Unajua ukishajulikana na wa mother ni hivyo.
Yeah.
Ama uko probation, unajua akisema official.
Niko probation juu unajua tulitoana kwa crusade.
Yeah.
Mi tulitoana kwa crusade.
They are still vetting you.
Aya, asikii mtu ana kwa crusade kwa saa kiaje?
Vile tu unasikiaga kama unasikia mambo imekulemea njoo mbele.
Yeah. Ukaamua tu kwenda.
Ai, nika stretch tu kiraya.
Take a step of faith.
Tuko na msanii hapa, nikaeka lebo kabisa wasijue ni msanii.
Msalimu gani?
Wasijue ni mgani.
Alafu nikapata hiyo form kiraya. Unajua siku hizi lazima nikaa kuingia job.
Yeah.
Unapatiwa form unajaza employment nini.
Yeah, yeah, yeah.
Kama uko unaweza toa tithe. Hiyo sasa ni kama tax ya every month.
Yeah, yeah. Yes, yes. Ah.
Vitu tu mob unajua kama uko single. Siku hizi yani church yani registration iko very tough.
Mm. Of course wewe ulikuwa hapo juu uko single.
Nilikuwa single kwanza, wa mother walibambika kwanza wa kwaya. Jazia huyo mwenye yako single. Kuja kiraya.
So Rapcha ulijoin church through outreach program yao.
Yeah, ilikuwa ni outreach hiyo.
Yeah.
So nikaingia hapo kiraya, nimetoa pia ushuhuda pia juu unajua ukishaokoka na ukishajaza tena kuna process nyingine, Sunday lazima mtokee mbele.
Yeah. Mm. Yeah.
So hiyo Sunday nikatokea mbele. Hao ni wale tulitoa kwa crusade tukaokota kwa barabara, walikuwa wanahangaika na maisha.
So kwa crusade ukasema? Ukasema nini?
Kwa crusade?
Yeah. Yeah, ulisema?
Kwa crusade unajua sikutoa
Ama ushuhuda yako ilikuwa nini?
ushuhuda yangu ilikuwa kwa church.
Yeah.
Kwa crusade ilikuwa tu ile kuokoka.
Yeah, yeah. Sa ushuhuda ndio nataka kusikia, ulisema nini sasa?
Ushuhuda si mimi nilisema tu kiraya vile yani maisha imenipiga, unajua bibi alienda, vile mnaniona niko hivi, hata landlord anashindwa mimi ni mwizi ama nini sababu watu wananiwacha, lakini nikapata Yesu, nilihubiriwa, kila kitu ikakuwa sawa, makofi ikapigwa karibu wa kanisa.
Mm. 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 Mm.
Kuna kitu unaweza taka, hata walinichangia kiraya.
Yeah.
Yeah.
Walinichangia kiraya.
Yeah. Dongapi?
Hey, service inaanzanga what time?
Walinichangia kitu kama katao tatu hivi, wa mother wanatoa.
Mm.
Nikasema hata vile nimekuja hapa, nimekuja tu mguu.
Mm.
Nitatafuta tu Yesu katika maisha yangu.
Yeah. Na saa since uko na Yesu umekuwa ukifilaje?
Wakanipatia kiraya.
Eh?
You guys niko tu sawa. Sina Yesu wako tu sawa hiyo raha. Mbona una scrutinize, unajua ndaenda church Sunday waanze.
Ule mtu alikuwa anaongea kwa IkoNini tena?
Yeah, okay, sawa jo.
But niko sawa you guy.
So niko na raya mbili zile za Yesu ni Bwana jo. Lakini sasa acha tubonge juu ya vitu kadhaa zile zina happen. Of course the main thing ile ina happen hii wiki ni the petition. Sasa sijui mmechekiaje kwanza? Uliona vile nini? Azimio alienda na lori.
Nilicheki manzee jo, Martha Karua alikuwa na yake, Orengo ako na yake, kila mtu alikuwa anatoka na box.
Oh, mabox.
Kila mtu alikuwa anatoka na box yake jo keraya.
Pia Felix alikuanga na yake.
Felix Oduor akatoka na yake namba 24.
Oh, nani Jalango?
Yeah.
Alitoka na yake namba 24. Akapeleka mpaka Supreme Court, as in everyone, mpaka Sifuna.
Oh, alinini jo. Alafu mliona vile Ruto alireply?
Yeah.
Yeah, ulicheki jo?
Sikucheki nini ya Ruto but
Yeah, no uliona.
Nilikacheki.
Yeah.
Yeah.
Alikuja na lori pia ama?
Alikuja tu na kabox. Kwa kalitolewa tu kwa boot.
Box moja jo.
Oh, kwa hivyo ni
Yeah,
Alitolewa.
kiraya hivyo.
yeah.
Reply.
Ni ile tu like hii tuna waste time hapa jo. Hii ni hii evidence peke yake imetosha kumaliza hii lori mzima jo.
Oh.
So yeah, milikuwa kiasi ni madharau.
Sio ni kama madharau kwa hizi raya zingine hapo.
Lakini pia hii nini kitu moja ile imehappen na hii story ya hizi elections ni zimeanza kubreak familia jo. Umecheki? Cause kuna hii raya moja inaitwa ni David Osiani.
Osiani hiyo niliona.
Yeah.
Osiani.
So story ya Osiani inaendaje?
Osiani sasa unajua kusaidia Rao.
Yeah.
Na mama kumbe alikuwa saidia hiyo KK Kenya Kwanza.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
So unajua vile ilitangazwa, Chebukati akatangaza Ruto, mama akatoka akisema, congratulations nini, nimekuwa nikikuombea siku mingi.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa raya za kawaida zikasema, hey, we namna gani bana?
Yeah.
Hey, we na bibi kwani uko pande hiyo?
Yeah.
Tumekuambia siri za secretariat.
Yeah.
Ikaanza, hapana, unajua sisi ni modern family. Bibi yako pande yake, mimi niko pande yake. Lakini raia za kawaida za Kenya hazitambui modern family.
Si ndio jo? 'Cause the only modern family najua iko kwa TV. Na haikuangi hata si family naweza taka jo. Yeah jo. So Isaian, najua Rapcha ni kadivorce fulani, so hatuwezi muuliza juu ya story kaa hizi.
Yeah.
So unaweza kuwa side moja na bibi iko side ingine, especially kama uko kwa secretariat hiyo side ingine. Unafikiria bibi iko anafaa ku come out with her position publicly?
Well, kama kushow up kushow up na nini decision yake publicly ita jeopardize
Yeah. Mm.
career yangu.
Mm.
Hiyo namwambia jua chore.
Yeah.
Hakuna vile tunaweza, cause hapo wananichomea tu live.
Yeah.
Kuna time itafika you can't air your views.
Mm. Yeah.
Juu pia mimi kama ni yeye na if roles were changed, mi niko yeye ndio kwa secretariat, na inaona itamchomea, nitachill tu.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah. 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 So
Itamchomea sana because unajua politics za Kenya ni chafu.
mm. Yeah. Yeah.
So zile za tutakuitia bibi haziwezi kosa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hizo raya za hiyo pande ingine Kenya Kwanza akijaribu kuongea, si unajua vile watu huongea kwa Twitter, hey, this is my opinion, lazima wataingiza wife.
Mm. Yeah. Mm. Si ndio jo?
Lazima wataingiza wife. Zile wewe sikiza bibi yako. Sikiza bibi yako kwa nyumba. Hatubishani Twitter, sikiza bibi yako kwa nyumba.
Yeah. Si ndio jo? Alafu lakini najua msaizi kuambia sikiza bibi yako ni nani? Wetangula jo. Wetangula hawezi kuambia hivyo. Si unajua kwa nini?
Kwa nini?
Si Weta alitandikwa na wife jo. Ukumbuke hiyo story?
Oh!
Yeah, alafu vile alitandikwa akafanya ika go public. Unajua story kama unakufa tu nayo kwa keja.
Hiyo jo.
Wewe ukichapwa na wife unaweza taka watu wajue.
Hey, you guy, afadhali jo niseme nilikuwa kwa accident.
Yeah.
Afadhali niseme niligongwa na lori, msitake kujua.
Yeah.
Ai, nikashikanishwa na mkokoteni.
Yeah.
Vile mnaniona hivi, ni Mungu tu ndiye amenisaidia.
Yeah. Na kwani wife alikuwa zi.
Ama ulivamiwa na wezi.
Ile nashindwa hii ni lori gani? Kwani wife alikuwa wife amekutandikaje mpaka uko na madent za lori?
Mawaifu wanakuwaga na hasira you guy.
Yeah.
Waifu hawapigagi mtu kaa chali.
Yeah.
Juu inakuwaga ni weapon, sufuria, frying pan, vitu zote jo.
Yeah.
So raha ikipigwa na wife inakuwaga imeumia more than kupigwa na chali.
Yeah. Yeah, yeah.
Sababu chali at least atakuhurumia juu ako na nguvu. Lakini sasa unajua wife anachukua weapons.
Mm.
Kama kuna broom kwa hao unapigwa ya mgongo, hizi vitu zingine.
Mm, mm, mm. Yeah.
So lazima ukuwe na cover story Inakaa nikaa crash ndio watu waone zinapelekana.
Oh. Lakini unajua hii ya Rapcha jo.
Vitu zilikuangukia.
Eh?
Yeah, zi. Unajua Rapcha akitoa details kaa hizi nashindwa like is this the reason?
Ni test, ni ushuhuda ama
Hii ni ushuhuda ni? Yeah, Rapcha hii ni ushuhuda ni?
Hapana, mi sisemi kivyangu.
ati broom.
Yeah.
Ingawaje najua watu wamelimwa na mama wengi, lakini hizo ni stori zenye watu ukanyagia.
Yeah. Yeah, like some of your friends.
Eh?
Eh?
Some of my friends.
Okay. Mtu yote anyiti rada ni enda utafute show yetu na Rapcha inaitwa ni Ghetto Divorce, ilikuwa episode 111, eh?
Yeah.
Yeah, Ghetto Divorce and whatever. Yeah, ira yeah, joke na vile ilitupatiaga story yake.
Yeah.
So apart of course pia still tutarudi back to marriage, yani back to elections, lakini lazima since tunabonga juu ya marriage lazima tubonge juu ya Size 8 na DJ Mo.
Yeah.
So apparently wameachana. Nyinyi ndio watu wa church. So kama watu wa church mnachukuaje hii story? Yeah.
Unajua Size 8 ameshakuwa bishop.
Yeah, yeah, yeah.
Amekuwa ordained.
Yeah.
So inamaanisha anaweza fanya ka miracle.
Yeah.
Anaweza kutoa demons, anaweza kuwekelea mkono, waambie receive na ubaki umereceive.
Mm. Yes. Mm. Yeah. Yeah.
So unajua sahii huyo DJ Mo ametoa hiyo power.
Yeah, yeah.
Sasa hiyo ceremony yote ya kuordain imekuwa useless. Sasa niko sure kabisa Size 8 anapigiwa na mabishop.
Yeah. Yeah.
Ulitufanyisha kazi gani wewe? Tunakuwekelea mkono, unafaa kutoa mashetani alafu bwana yako anakuacha.
Yeah.
Watu watasema mbona bwana yako bado wako nazo?
Yeah, yeah. Oh, bwana iko
Mbona hukutoa bwana mashetani wewe Size 8? Sasa watu wataona ni kama sisi si madiko na ukweli. Because unafaa kutoa mashetani zote.
Yeah.
Hufai kuacha shetani hata ya bro.
Oh. Yeah.
Unafaa kumtoa.
Oh, okay.
So inaonekana huu chali Size 8 hajamuombea.
Mm. Yeah.
Ama hizo maombi
Mm.
maybe hazijafanya kazi poa vile inafaa.
Yeah. Raya ya kawaida ukisikia story.
Okay, first of all sijaiba hii story yote ya Size 8 kwanza church na nini.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Yeah, I think alikuwa na,
It's a business. You, I think si wote tunajua ni biashara.
yeah, it's a business.
Yeah.
Ni biz.
Yeah.
Lakini I think alitoa demon zote na akasawa pia yeye alikuwa na mateke bado.
Mm. Yeah.
So
Yeah.
ameumiza DJ Mo serious.
Alafu najua kitu inanibamba ni vile Raya anasema receive. Unajua haujui kitu moja jo. Apparently ni nani? DJ Mo amekuwa akireceive.
Oh, unajua story yao sijui poa you guy.
Lakini sasa shida ni ile kitu amekuwa akireceive haijakuwa ya size 8, lakini amekuwa akireceive.
Oh, from other sources.
Madem, si ndio jo, kondo zingine jo. Hata kuna kondo fulani watu wanashare, I don't know how true that is. But nika kondo kako like bado kako ma early 20s, unajua. Alafu najua jo size 8 anang'ang'ana na kafote. So ja hata akikufanya ureceive jo, hawezi fanya ureceive kama katwele ba. Unajua katwele kuna vile kaneza jikunja design nyingine mpaka ushindwe.
Hapo. Inaka.
Yenyewe hii ndio reason Yesu alikufa kwa msalaba. Ni juu ya dhambi kama hizi. Unajua?
Basi naweza taka sana kuona Size 8 akiombea hapo kwa 20 something.
Yeah.
Because unajua hiyo kureceive mtu uchapwa kidogo.
Yeah.
Unachapwa kofi receive.
Yeah.
But
Nataka kuona hiyo cat fight.
Yeah, jo, size 8 jo, alicheza.
Akimpiga na Bible kichwa, eh?
Lakini jo sasa shida ni moja. Size 8 ameanzisha hii church majuzi. Tayari alikuwa na perform miracles. Unajua hivyo?
Yeah, yeah.
Alikuwa zile mabagara kashanta karakiti anakuguza wase, watu wana faint.
Yeah.
Sasa shida ni kama try kuimagine ulikuwa kwa line unafaa kuenda size 8 aombe marriage yako. Rapcha pole, hii si juu yako.
Okay.
Yeah.
Nimekubali tuacha hiyo na.
Tunashaina hii raya. Ama size 8 ni aliombea marriage yako.
Yangu pia si atijaombewa.
Yeah.
Imeombewa.
Ni yule tu shetani alikuwa na nguvu.
Tumepiga piga magoti. Shetani manzie juu alilemea.
Yeah, yeah.
Lakini naelewa hiyo situation ya kuombewa.
Yeah, so I try to imagine like ulikuwa unafaa kuombewa na size 8 for your marriage. Unaweza bado unaweza enda na hiyo shed, yani kama kuna appointment unaweza enda bado.
Aizi, siwezi ishia yuko hiyo appointment yuko.
Si ndio jo?
Hiyo na cancel.
Yeah.
Hiyo na cancel unless akuwe na DJ Mo hapo.
Yeah.
Wote wananiambia ni receive.
Yeah.
Without that siwezi.
Because inakaa maombi zake hazina power. Unajua ukienda pale kupiga magoti you guy, unakuwa umepea jo Yesu your heart jo.
Yeah, yeah.
Si ati ni jokes.
Yeah.
Jokes za mateke ziko hapo jo you guy.
Yeah.
So ukiwa na mkono zenye haziwezi receive kwa bwana yake, unaona huyu ananiambia nini? Huyu hata niko sure
Unajua pia
Yeah.
mi siwezi dunda. Unajua unafaa kudunda?
Yeah, yeah.
Unafaa kudunda.
Mm.
Siwezi dunda. Juu unajua hata mtu kaa Ng'ang'a akaniambia naweza dunda tu kera hata kama hana powers.
Yeah. Yeah, yeah.
Lakini huyo siwezi dunda because
Yeah, saizi hatuwezi dunda kwa nini? Kwa nini?
Lazima adundishe kwanza DJ Mo.
Yeah.
Lazima DJ Mo akue hapo adunde.
Yeah.
Ndio tudunde.
Na wewe you guy, unataka kusema?
Kupelekea pasi, any pasi, stori zako za marriage.
Yeah. Mm. Yeah.
Jua tu hiyo ni content yake ya Sunday.
Yeah, yeah.
Pale juu.
Mm.
Najua some of you mnanisumbua kwa ofisi.
Yeah.
Eh? Mnaniambia ati mimi ni Simba lakini bado forest haija change sijui lini.
Eh.
So uko pale, ai shida zangu zote siwezi. Wewe utumianga hiyo, unajua natafutanga content.
Mm, mm, mm.
Cause Sunday pale inakuanga tu ka stand up.
Yeah.
Na and wautumiaga nini experiences za wasi wengine wanashine nazo.
Like, eh.
So unaweza kuwa umekaa pale and then anaongea about wewe.
Pasta anakutandika.
Hiyo najua.
Anakutandika na watu wana clap.
Na yeye jo, hawezi, hakuna vile unaweza react jo.
Hiyo najua hiyo ya kutolewa content hiyo.
Yeah, ushaitolewa kwani?
Mavictim wamekuwa wengi hapa nje, si mimi but mavictim ni wengi.
Yeah, yeah.
Ulikuwa umefungulia pasi roho.
Yeah.
Mwambie unajua mimi na bibi yangu sasa tumepiga miezi 3.
Mm.
Hatujaonana kimwili.
Mm.
Sunday unasikia jua ameanza kuropokwa. Unajua kuna wengine wenyu ambao muonani kimwili. Lakini
Yeah.
sasa inabidi unanyamaza tu, lakini utamkuta baadaye. Mwambie mchungaji.
Yeah, lakini najua inanikumbusha mlicheki kale ka pasta kama juu ule alikuwa anaombea ngodha, aliambia mademu atokee na ngodha jo. Unajua hiyo?
Na ngodha.
Yeah. Alafu unajua pasta wenyewe anaitwa nani? Anaitwa Pasta Mboro. Hamjui ya Pasta Mboro? Ni raya yani, ni raya ya South Africa. Inaitwa Pasta Mboro. Alafu apart from kuitwa Pasta Mboro, iliambia madem jo akuje jo iombe ngodha jo. Unacheki jo. Yeah, so kuna hizo. Alafu of course kuna ile mwingine I think ni wa Nigeria, yule alikuwa ananyoa madem fudhi. Yaani hizo mapasta wa Afrika.
History ya ngodha walikuwa wameziparade aje, wameshika tu na mkono ama ishikilia tu ka jazi vile.
Yeah, umekashikilia jo. Yeah, umeshikilia. Alafu apart from that, Afrika kuna kuoga nao. So kuna Pasta Mboro anaitisha mangodha. Kuna mmoja alikuwa ananyoa madem mafudhi. Alafu kuna raya ingine iko inaombea watu sehemu nyeti. Alafu shida ni nini? Hata wewe ukiwa chalijo kina igrab jo.
Anaigrab.
Ay, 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 hiyo jo. Hiyo jo raya. Unajua kuna vitu zingine si za kucheza.
Yeah. Yeah.
Kuna vitu zingine jo si za kucheza.
Yeah, jo.
Kuna vitu zingine si za jokes jo.
'Cause mi shida
Lakini unajua shida ni akiishika.
yeah. Yeah.
Ndio adisan whatever. Unajua lazima ishangiti.
Yeah. Yeah. Alafu nagoba akishangiti inaweza amka. Shida, what's going on here?
You need to cut it off. Hey.
Hey, ati si acha. Acha je. Rapcha.
Wacha ombe part zingine za mwili. Unajua hiyo ni kitu lazima tuambiane tu kweli.
Mm.
Mi hata pasi mwenye ananihubiria sahi.
Mm. Yeah.
Ai, unajua Mungu anaangalia sana wase wakienda mbele. Si ati mtu tokea tu hivyo kiraya.
Yeah, yeah. Yeah.
Nikiona wana grab vitu zingine zenye ni lineage jo inaangalia hapo.
Mm.
And then unajua niko na watu hii. Watakuwa baba mbona pastor peke yake ndio.
Yeah.
So siwezi kubali pasi kuni grab hivyo. On a personal level, siwezi kubali.
Yeah. Mm. Maybe.
Na wife yako unaona akiombewa pale mbele.
Unaweza kubali wife agrabiwe?
Eh?
No.
Na anagrabiwa wapi?
Si wife pia anagrabiwa jo mali jo, mali yako jo.
Sahi una Eh? Eh.
Kituliza roho jo.
Okay.
Wife anagrabiwa kituliza roho jo. Unaweza kubali?
Kama anashikwa haga akisukumwa closer.
Ai, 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 ai.
Yeah, alafu
You guy, wife hapana.
Hapana. Wa.
Wife mi nafungua macho kiraya.
Wife nafungua macho kiraya. Ai, hata kwa baa hakuwa anaguzwa hivyo pastor bana. Ni nini wewe? Hata kwa baa tumeenda, tumezunguka carnival, unatuambia nini?
Hawezi kubali hiyo.
Ah, siwezi kubali hiyo sasa, naye ni personal.
Nini ama mapasta wa Afrika waga nini hicho?
Ah.
Waga ni shida. Alafu sasa shida ni musemaga unajua ubadeki ufanya ile kitu haikufai kufanya.
Mhm. Mm.
So pastor anza kuwa anakuombea jo, alafu anze kustedi jo.
Eh.
Na si ate juu yake. Ni juu amekuwa unajua the fact atakuwa ameshika udem nyese. Alafu kama kushike deki. Sasa kuwa ni ile harufu ya msichana ndio imeleta hizi dhambi. Harufu ya msichana.
'Cause ku grab hold ya nyese, unajua
Yeah.
hakuna nini, kuna njia moja tu ya ku grab hold.
Yeah.
Ah.
So kuna hizo jo.
Mm.
Lakini at the end of the day pia ni good luck to Size 8.
Mhm.
I feel like kuwa celebrity Kenya inakamigi na pressure fulani where you need to present this perfect marriage, perfect what.
Mm.
Na hapo ndio imewafikisha pale imewafikisha jo. Si ndio jua? So tukitoka hapo nini, let's go back to elections. So of course ikikame to his stories elections, vile tumesema petition ina happen hii wiki. So Chebukati, kitu interesting na yeye ni the main lawyer wa IEBC ni Githu Muigai. Na Githu Muigai, I think ni wewe ndio kwa niambia jina Githu Muigai inaweza kuwa iko related na Uhuru Muigai.
Nashangaa iko na relation.
Si unajua?
Yeah.
Na Uhuru Muigai on this other side hajai congratulate Ruto mpaka leo. Amekula moto sana na Ruto.
Ah, lazima wakuwe walidiscuss kifamily.
Yeah. Yeah.
Walidiscuss kifamily.
Wakamuaje?
Wakaamua Githu wewe lazima utaenda pande ile ingine.
Yeah.
Jina Muigai haiwezi kuwa pande ile.
Yeah.
Unajua hizo raya zubonga kwa dina. Unajua si waga hatubongi kwa dina.
Yeah.
Juu tunakuwaga na ubao all the time.
Yeah.
So
Yeah, kuna dinner table.
hakuna dinner table you guys.
Yeah.
Sahani ziko kwa mkono. So niko sure walibonga kiraya na akaambiwa ende ile pande ingine.
Yeah.
Because anafaa kuwa pande ya gava.
Yes.
Na hii raya ni iko kwa gava. Si bado ni deputy tu, alikuwa na run ka deputy.
Yeah. So,
Aliko sure kalinuka kwa dinner table.
Yeah, they're the Muigais.
Niko the Muigai is the original Muigai amekaa kwa ile kona. Gedho nimekuangalia sana Gedho. Sijaribu kwenda pande hiyo. Hiyo si pande yetu.
Yeah.
So niko sure ni family business hapo.
Yeah, so kuna hiyo. But apart from that, kitu interesting ni kuna ira inaitwa Kihara Kariuki. Unajua Kihara Kariuki?
Ah,
Z. Unajua Kihara Kariuki?
I see.
Ni new age ama?
Yeah.
Eh.
Jo, yani huyu msee hakuna hata mtu anamjua jo. Nakumbuka kitambo tuko tunajua kuuliza msee AG ni nani? Amos wako.
Yeah.
Mm.
AG ni nani?
Githu Muigai.
Githu Muigai. Yani ilikuwaga saizi unauliza msee AG ni nani? Ila ya jo hakuna mtu anaijua jo.
Mm. 'Cause actually
Unacheki?
Alikuwa appointed juzi.
yeah, tena ya nani ya Githu Muigai kulikuwa na few issues to advise the government on.
Yeah. Yeah.
But sahi I felt like Kihara Kariuki, juu hizi issues za handshake, issues za BBI, me I never had that nigga anywhere.
Yeah. Yeah.
Sikumuona na vile kumekuwa tu na events yani.
Yeah.
Yeah.
Ajai advice hata kama ambie president like when the nini, when the deputy is misbbehaving, you should do this, this, this.
Yeah.
Yeah, juu huu msee mwingine hata tukifikiria juu yake, tukisikia jina Amicus.
Amicus curiae.
Amicus curiae.
Yeye ndiye anakaa into, unakumbuka?
Yeah. Nakumbuka Amicus curiae.
There will be no lacuna.
Yeah, unacheki so. Yeah, alitoa mpaka hiyo.
Hey. Hey, lacuna unajua nini?
Yazi.
Eh?
Eh?
Lakuna ni?
Vacuum.
Oh.
Ile time kulikuwa na stalemate ya nani? Raila after a boycott the za mara ya pili.
Elections. Yeah. Oh, ile sasa Supreme Court ingine hii ya pili sasa.
Yes. Na unajua sasa the NASA nini walikuwa na push for
Yeah, vacuum.
power vacuum.
Yeah.
Hii raia ilikaa. Unajua ilikuwa tu raia fupi.
Yeah, there is no lacuna.
The first time kuwasha mic tu ya wadai kusema mic check.
Yeah.
There will be no lacuna.
Yani ni
Hapo alikuwa sha confuse the nation.
yeah.
Because sasa wanashangaa lacuna ni nini.
Oh.
Unajua inaenda kaka Miguna chini ya waba so.
So lacuna ni
Nasikia hiyo jo. Wewe yenyewe inaweza kuwa kali.
aje?
Ona jimaisha unataka kuchomea miguu na hapo. Akishasema there will be no lacuna. Alafu huko hatuna miguu na.
I know.
Inakaa ilitoka hapo story ya Miguna kuenda Canada you guy.
Yeah. Si ndio jo?
Yeah, so lacuna
Yeah. Ni vacuum.
ni vacuum.
Yeah.
Yeah.
So kitu interesting na huu AG ni kwa hii petition mpya hatetei Ruto's win. Alafu on top of that, Moses Kuria anatry ku amepetition Supreme Court to stop Raila from running if there is a rerun ama kitu kama hiyo.
Mm.
Hii raya inatetea Raila. Yani enyewe hii gava this time iko confused
You
Ah, hiyo ni Kihara.
mbaya.
confused.
Ah, wamechanganikiwa, wamechanganikiwa, wamechanganikiwa kabisa.
Yeah.
Huu ni msee, hata sidhani kama kuna Wakenya wengi wanamezea Kihara. So hata akisimama hapo kwa hiyo koti, tafikiria tu ni lawyer mwingine tu wa kawaida.
Si ndio jo.
Hakuna mtu atafikiria ni AG, yani watu because ana power kama zile za ma-AG. Unajua kuna wale ma-AG kitambo walikuwa
Yeah, walikuwa wanajulikana.
Mm.
wakibonga jo kiraya.
Kuzata nani Njonjo alikuwa AG, si ndio?
Yeah, John was eloquent.
Mm.
I think the two most famous AGs ni Njonjo na Amos Wako.
Mm.
Na Amos. Mm.
'Cause Amos alikashikilia for long, si ndio?
Mm. Juu unajua pia nani alikuwa na balls.
So nani?
Nani Githu. Githu unajua alienda ICC.
Yeah.
Eh?
Oh, aliendaga ICC kutetea hizi raya.
Yeah.
There'll be no lacuna.
Yeah, na alikuwa anambia, "Let me educate you." Ako like, eh.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Oh, hiyo sikuwatchigi jo.
Eh.
Oh.
Ako hapo na lecture nini au majaji.
Yeah.
Yeah. But that's like the highest court.
Oh. 'Cause hata hii raya ingine pia iliendaga, kuna raya fulani ya Ruto ilishiaga. I think hata iko kwa hii ya saizi ya Ruto bado.
Ile Kigen.
Katwa.
Katwa Kigen.
Mm.
Katwa, hiyo naikumbuka. Ai manzee jo
Lakini msee nilikuwa nataka aende majuu jo ni Supreme Court. Supreme Court. Aja, Supreme Court anakuwaga tu local.
Eh?
Ye huwaga tu local. Majuu haezi enda jo. 'Cause ye uchoma.
Ah, yeah.
Lakini mwambie kase Kenya ukiwa na kesi yoyote,
Mm.
Eh.
ye ndio unafaa kumchagua. Hapa 'cause unajua unaweza kuona lose kesi,
Ah.
Eh.
lakini jaji ataogopa vile ataongea mbaya juu hiyo koti. Mpaka jaji akuachie tu, not guilty.
Eh.
Oh, zake ni hizo.
Ye waga, ye uzusha tu.
Ah.
Hata ukicheki nini iko hizo petition zote,
Ah.
Mhm.
acheki vile unafikiria juu ya nani ya there'll be no lacuna.
Mm.
Mm.
Yeye ndio ucheki zake zote. Alikuwa na attack tu Raila.
Ah. Ah.
Like, this guy is always complaining. Hiyo ndio argument yake.
Mm.
Ah. Oh.
Argument yake si ati substance. Yeye ni yeye waga ni local artist.
Kwa hivyo hawezi toka Kenya in short. Ah. Eh?
Lakini ni local artist na katengeneza.
Eh.
Wachiki ni local artist kama nani?
Eh? Mm.
Mse kama Micro Oroa. Nachiki
Yeah.
Mm.
yani ule ni mse ni local lakini ile ndo anaingiza fully booked all the time.
Mm. Yeah.
Yeah.
So yeye yuko hivyo ja. Like hapa hizi games hapa hizi nini.
Mm. Mm.
Lakini sasa wacha tuangalie. Mchiki ile macommissioners wamekuwa kichoma jo. Yeah?
Mhm.
Mpaka walikuwa na WhatsApp group jo. Ulisikia hiyo story?
Yeah.
Yeah.
Mm.
Kulikuwa they were in our WhatsApp group, but Chebukati is going alone.
Yeah.
Aliwachuja wote.
Yeah.
Eh.
Yeah. Alafu tunasikia hiyo Au unajoga vile WhatsApp group ile unajoga ile notification so upata.
Nasikia hiyo eh? Eh? Eh, najua.
Ile naionaga tu hapa juu ile.
Eh.
Bla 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 has removed you.
Mm.
Inakuwa gani madharau jo.
Eh.
You can no longer.
Eh.
Yeah.
Kwa hivyo hizo words you heart, yani, you go deep.
Yeah.
You can no longer comment on the group. And then sasa unajua
Yeah, send messages to this group. Yeah, yeah.
Mm.
niko sure hakuwatoa wote at the same time.
Yeah, yeah.
So hizi raya zingine zilikuwa zinaona labda Cherera ametolewa.
Yeah.
Unajaribu kupigia Chebukati. Ukirudi you have been removed.
Yeah.
Kiraya ile unatolewa kama una type. Unajua hiyo ni madharau mbaya. Una type hiyo kiraya. Chebukati, we won't take it no more, umeandika hiyo para.
Bado niko nachora, bado hujamaliza kufinya send.
Eh. Unaona removed.
So mebaki na ile message.
Umebaki na hiyo message, at least let me please send.
Yeah. Add me to the group. Kidogo nitume message kwanza.
Eh, manze.
Ushaitolewa kwa group?
Hmm? Eh, mi nishaitolewa kwa group ya kiraya.
Ushaitolewa kwa group? Yeah.
Eh.
Group gani?
Hiyo tu ya church.
Yeah.
Mm.
Eh.
O church ingine?
Mm.
Ama hii church mpya?
Ah, zi church ingine. Nilikuwa nimeenda church ingine ya kiraya ya mabati.
Yeah.
Eh, walikuwa na preach kiraya, unajua wase wanatoa ma coins.
So ulitolewa kwa nini?
Eh?
Si hataki kujua vile.
Eh? Ah, si unajua walikuwa wananiambia mimi ni msanii nikam correct nisaidie church.
Tuambie kwa nini ulitolewa. Yeah.
Nikamwambia niko na stress jo.
Yeah.
Nasaidiaje church? Unajua ukikuwa msee unajulikana ukiingia church, unafaa kuadvertise church kiraya.
Yeah. Yeah, yeah.
Eh, lakini sasa unajua mimi sikuwa nimefika hiyo stage ya kupigwa mapicha kama niko in spirit and then je kwa Facebook.
Yeah, oh.
Eh, hiyo ndio ilikuwa cameraman alikuwa anani time. Mimi nilikuwa najitoa mbaya.
Yeah.
Unajua siku hizi machachi ziko na macameraman.
Yeah, yeah.
Eh, nikaa pub. Wanakaa wanaona mwafa naomba sana unapigwa.
Yeah, unapigwa kapicha.
So
Hata si picha, hata nini video, unajua na nini? Kuna screens.
Yeah, yeah.
They zoom in.
Nilikuwa nimewachapia nikamwaambia mimi bado ni mgeni. Wasini Wasini focus sana. Si unajua tu kiraya.
Okay, acha tu jiteteje.
Eh?
So
Hey, you guy, watu waanze
acha to go back to ama commissioners. So mnachekiaje hii kesi? Umecheki vile wanajitetea? So kuna side moja ya kina Cherera wanasema vile ilikuwa one man show, si ndio?
Mm.
So akina Cherera wameshine. Kuna ule wanaitwa sijui Wang'aya ashasema vile sijui system ilikuwa hacked na maforeigners. Alafu umecheki vile kabuda kanaitwa Gulie kama hit back. Umecheki?
Sijakacheki, gulia sijakacheki. Ni kagani yako?
Kabuda kanaitwa Gulie, yeye anasema ati kulikuwa na meeting, wasi walitokea like the IG, Inspector General
Eh? Yeah.
Mhm.
Tuju na watu kadhaa walikama wakaambia Chebukati ni aje hii kitu jo, unafaa kuacha Raila ndiye ashinde, na kama Raila ashindi wacha tuende runoff. So buda ameandika hivyo kwa petition yake, anasema alikuwa anatry kuforciwa announce Raila ka winner jo.
Oh yeah, nimecheki nini?
Yani Uhuru jo, Uhuru ni nini jo na Ruto alimduia nini jo?
Kaya unajua hizi raya vile zilikatisiana, ilikuwa ni kiraya mbaya jo.
Yeah. Yeah.
Juu usahau raya moja iko na vako kaa zile zangu za kitambo, na raya moja iko na vako kaa zangu za saa hii.
Yeah.
Yaani moja ni church na moja ni anti church. Si unajua hivyo?
Yeah. Azi, wacha tuambie asi ukweli. Moja ni mlevi na moja si
Okay.
You guy, wacha kuchoma.
moja ni Wajohi. Wajohi.
Wajoy.
Yeah. So nafikiri Wajohi ana shida gani?
Naona Eh?
Wajohi.
Niko sure kabisa lazima ikuwe ilikuwa personal mbaya.
Yeah.
Lazima ikuwe ilikuwa personal. Unajua raya zenye zinakata maji hazipendi kuambiwa ati unajua tunasikia kuna mtu anakaa ni kama ananuka keg lakini hatutasema ni nani. This cabinet meeting unaona?
Smells like a brewery.
So hiyo raya.
Unajuaga hizo za ovyo.
We are not making sober decisions.
Oh, wa yenyewe jo. Hivyo ndio alikuwa anafaa kumtandika jo.
Hivyo ndio alikuwa anafaa kumtandika jo.
Yeah, we need sober
Sasa
We need sober decisions.
decisions. Yeah, jo.
juu hiyo raya kutoka kitambo imekuwa ikiinsist. Mnajua mimi ni mtu sober, yani imekuwa so lazima kuna vile alikuwa anasema hata in secret wakiwa na hii raya, wakiwa nayo pamoja.
Yeah. Yeah.
Na hii raya unajua haijai comment. Haijai comment because unajua ikicomment at least raya zinaweza jua ni nini anatumianga.
Yeah.
Juu unajua watu wakisema wewe ni mlevi na hatujui unatumianga nini, hiyo pia ni riski jo kiraya.
Yeah. Lakini najua wewe ndio mse ulikuwa unawaka. Huyu mse hutumia nini? 'Cause huyu mse ni babi. Najua ni babi kabisa.
Mm. Mm.
But jo ile jo hii jo imetandika macho mpaka ikakuwa red. Wanataka kuniambia hizi vitu akina Moet, Chandon Moet.
But
Hizo chapa macho hivyo kweli?
Zi.
but maybe ukue we ni like daily, we ni DDO.
'Cause zinakuwaga smooth. Yeah. Didio inamaanisha?
Daily drinking officer.
Oh, yeah. Nasikia hizo ja.
Hizo anazimezea huyo.
Unajua hizo terms? But sources close to Wanjohi nasemanga ndio ni raya Gilbey's.
'Cause yeah. Yeah.
Yeah, so
'Cause ile Sims anafaa kuchapa Gilbey's jo. 'Cause ile pesa iko nayo anafaa kuwa anachapa hizo. Unajua zile zinakuwaga like 24 years old ni zile smooth.
Yeah. Mm.
Unajua yani inafaa kuwa yani vitu sizitumiagi lakini muskia jo hata zinaga hangover.
Like, nataka uendelee kuexplain.
Hata zinaga hangover. Unajua
Lakini sasa unajua ni kiboko.
Kuna teinaga hangover.
Unacheki yani zile ujaicheki gile nini?
Eh.
Hizo nasikia ati hazinaga hangover. Hizo whatever. Ama kazi ziko nayo
Triple
Mm.
si ya kiserious kaa yako.
distilled.
Mm.
Hoja kuna ile hangover hizi ukemuskia hizi cheap cheap nasikiaga jo na mkago nashindwa kaa kuna wakorino ndani ya kichwa.
Mm.
Kaa korino na so hizi zingine kuna hangover kaa zile.
Eh, unaamka unaacha kichwa kwa pilo.
Si ndio jo? Unapata iko na hangover zile church za Italy zile. Wajua si mbaya kama tu drumstore wa Korino.
Yeah, so
Yeah. So Wanjohi jo.
unajua sana sana mababi wale ukata maji, mi vile najua sasa mababi wengi utaka kupiga hizi tei za kiraya, ndio raya za kawaida zione we ni mreal, unajua kama ni changa, mtu asiseme babangu alikuwa president, leta hiyo mkebe.
Yeah. Yeah. We ni mreal.
Rrr, kiraya. Raya zinamwambia sikisho huko bunge. Bunge nini? Napiga
But kuna time alikuwa ameenda kuopen nini?
Yeah.
Keg plant Kisumu.
Oh.
Yeah.
Wanjohi.
Yeah.
Na alipiga cup moja
Yeah.
Alichapa flash.
full.
Oh.
Ilimtoa out of character.
Kwanza hapo
Yeah. Na huyo budajo alikuwa
Eh?
nakumbuka hiyo cup vile alipiga.
anapenda chupa jo.
Kwanza ilishtua watu.
Eh.
Yeah.
Ah, juu alipiga ni raya ya keg kabisa. Unajua kuna vile raya za keg hushika hiyo cup.
Yeah.
Sababu haishikagwi kama ya chai.
Yeah.
Inashika hii side ingine jo.
Yeah.
Hii side ya handle iko huku. Alishika hivyo kiraya.
Alichapa. Akaichapa flash.
Alipiga flash. Mpaka hiyo raya ya kunini, unajua keg kinapampiwa hivi kiraya.
Yeah.
Ilimcheki.
You're like, uli customer, uli.
Unataka ingine ama namna gani?
Eh.
Juu unajua kama umekawia sana, the first sip ya beer, there's something inafanyanga kwa mwili.
Mm. Yeah.
Yeah. Hata macho zina widen uko like unasahau surrounding yako.
Asikia sahi is a hobby.
Sasa obvious, the first sip.
Wanjua alikuwa anatapiwa nyuma like snap out of it.
Eh.
Ai.
Yeah.
Asichome vichwa.
Yeah.
Ah, vile alipiga hiyo kapi ya kwanza.
Mm.
Yeah.
Ai, hiyo raya ilikuwa inataka kuongeza.
Mm.
Huh?
Na Franuo bodyguard wa hapo nyuma alimwambia, unajua pia ukiwa commander in chief.
Mm. Yeah, yeah.
Si unajua hii raya huwaga inafaa kukufuata. Si ndio?
Yeah, yeah.
So ukianza kustaga hii raya itafanya nini? Si itabidi istage. Because there's no way unaweza kuwa unatembea straight na hii raya inaenda hii utavutwa job.
Eh, so
So alimwambia usiongeze kikombe ingine.
yeah.
Umekuja kufungua plan, si kumalizia nini watu wa Kisumu.
Alafu nasikia hiyo jo. Kuprotect Rhino jo, kwa sababu nafaa kustand in the way of the bullet, eh? So inabidi nastaga nayo. Kwa sababu ushaisikia ile story ati vile nini ili happen Westgate ili happen ati Raila ilikuwa imewaka mbaya. Ushaisikia hiyo story? That's why ilichukua, sulicheki Westgate ili happen mchana, yeye alikuwa anabonga usiku.
Nilikuwa nimesikia hizo story.
Yeah.
Kuza alikuwa amebleki. Alafu unajua Westgate ili happen straight after kuwe president. Ilikuwa 2013 bado.
Yeah.
Like when he was a few months into the presidency.
Ilikuwa 27, ilikuwa September.
Nacheki. Yeah. Na yeye mwenyewe alikuwa announced kama March.
Yeah. Na hizo elections zilikuwanga March.
Yeah.
Yeah.
So alikuwa like 6 months into the presidency. Hii kitu ika happen. Yeah, so alikuwa amenini mbaya jo. Alikuwa amebleki.
Alikuwa unajua watu mchomea sana na hiyo.
So ikabidi jioni.
Alafu unajua macho zake pia zisaidii.
Yeah.
Juu waga zinamchomea, juu walevi wengi hujulikana na macho.
Yeah.
So I think hapo kwa TI lazima kuwe kuliingia beef na era nyingine.
Mm. Yeah. Mm.
Lazima ikue. Because unajua hii ni raya, Yesu ni Bwana.
Yeah.
Si hata juzi nimeona imepray mpaka ikalia jo.
Yeah. Mm.
Na hii raya nyingine namwambia wewe usiniletee zako bana.
Mm. Yeah, so ilikuwaga
Mimi kitu nakunywa ni mimi mwenyewe. Unajua raya mingi za TI hautakagi kupreachiwa juu.
eh.
Raya inakupreachia ukiwa na hangover. Unajua. So.
Nasikia kitu nakunywa ni mimi najua, eh. So, lakini kitu moja ile lazima nipatie credit to Ajohi ni freedom of expression wagametuachia. Njika saizi tumekaa chini tunamdiscuss, tunasema vile waka na tuna feel safe.
Yeah. Yeah.
Unajua ene hakuna mtu ana feel like ati after hapa utakaa mfinywe.
Yeah.
Ati so lazima tumpatie credit kama mtu vitu kadhaa. But sasa back to the petition. So hawa manini ma commissioners wako separated. So mnaona kesi kiendaje jo? Ile like mkianalyze tu kiraya bila ku go into details. Kuna side moja raya tatu zinasema kila kitu ili happen vile inafaa ku happen, raya nne zingine zinasema haikuwa inafaa ku happen hivyo. So ungekuwa Supreme Court judge ungeichukuaje? Hii ndio raya vyo jamaa kama ungeichukuaje?
Mi kesi za Kenya najuaga tu inakuga tu ni simple and clear je you guy.
Yeah.
Ni kama mkono waga zinacheza pale chini ya maji. Mkono hii kesi vile inaendelea, lazima kama kuna raia ilipewa do italipuka hapo hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kama kuna raia ilipewa do na any candidate, lazima katalipuka kiraya.
Yeah. Itakuja hapo iconfess.
Haitakuja iconfess.
Okay.
Si tulikuwa Bomas tukaona mtu ameitwa kando, hatukujua nini inaendelea.
Yeah.
Alafu punde si punde tukasikia imetangazwa, hata si tuliona kwa TV kama wananchi. Sasa alafu ninasikia bado ziko na si unajua hizo ma WhatsApp group. So niko sure ma screenshot.
Hiyo ni kitu mushindwa nayo. Bado sana discuss vitu sensitive kwa WhatsApp. Like hii ni ujinga gani? Hii ni time kwanza the group yenyu mu add Mike Sonko has been added to this group.
Yeah.
Ile ni raya moja ile raya hata uko na shida gani haufai kuiambia. Wewe try kumagine as a politician hata umekosana na bibi yako, half the only person za bonga na yeye ni Mike Sonko. Hizi wacha ikae.
Hata
Ule hata kuchomea more than preacher. Vile kwanza majuma preacher uchomea mse. Sonko si unajuaga yo record kila kitu.
Sonko manze jo waga anachoma manze.
Yeah jo.
Waga anachoma mbaya. Alafu akishajuaga tu siri yako wewe umeisha.
Yeah jo, atashaina wewe mbaya.
Hao ndio alifanya ni believe hakunanga history za resurrection.
Yeah.
'Cause kwa mazishi ya Ken Okoth, mzee alikuwa anachoma mazee.
Yeah, yeah.
Mm.
Kwa nini Ken Okoth ile bonga juu ya bibi yake ama?
Yeah.
Mm.
Akasema hata anajua mtoi, anajua ni dem gani na
Mm.
Oh, alisema Ken Okoth alikuwa na
Mm.
ati alikuja
Kana
kampango wa kando.
akaniambia ni detailed.
Mm.
Yenyewe kile kimsejo.
Ni detailed. Unajuanga tu hii ya make up yani.
Alafu unajua shida ni nini? Huyu ni msee alikuwa jela na ni snitch mbaya.
Ni snitch.
Mm.
Ule ni snitch. Yaani ule mkivunja naye sheria, awe jua tu uko peke yako tu.
Mm.
Ule mwezi.
Hata labda hiyo kuhepa ilikuwa ni sababu ya hiyo snitching.
Yeah. Yeah.
Hiyo kuhepa, unajua Shimo la Tewa, unasikia hiyo jina. Jiulize kwanza mbona iliitwa Shimo la Tewa? Na huyu Tewa ni nani?
Yeah.
Tewa hatuambiwagi ni nani, lakini shimo lake liko na jela.
Yeah.
Unaona?
Time yako Rapcha kuanga na hizo maybe exchange program.
Hizi Rapcha.
Eh?
Eh?
Ati time za hii raya za jela. Hizi hii raya ilikuwa tu hapa hapa karibu. Ulikuwa nini?
Eh?
Inda.
Ah, mimi nilikuwa hapa Inda. Shimo la Tewa sikuona, lakini hiyo jina jo.
Yeah.
Yeah.
Lakini unajua kile unajua kitu fani ni kwani kuna joke ira ya comedian ilimekigi msa anaitwa nani?
Mm. Mm.
Tai Ngashira.
Mm.
Alimekigi hiyo joke ya vile nani ati alibonga juu ya Sonko vile alihepa Shimo la Tewa.
Mm. Mm.
Sasa alikuwa anabonga juu ya Mombasa jo.
Eh.
Afu akamaliza na vile ati Mombasa shida za Mombasa haziishi juu pia Joho anashughulikia tu Shimo la Tewa jo. Unajua ka socialite kanaitwa Natalie Tewa.
Ay, ay, ay,
Nataka oh. Oh.
Hiyo joke ilikuwa kali je, ilikuwa kali sana. So so kuna hilo
Eh.
ay.
Shimo la Tewa ka unashindwa vile kanaenda.
Okay, yeah.
But sasa vile kuna nasema back to his story.
The verdict.
Yeah.
Mnachiki ikiendaje? Inaenda side gani? Because this time gava iko split, IEBC iko split, alafu kila side inasema iko na evidence. So mnaona kakiendaje jo? Kabla tubonge juu ya Chebukati.
Mi naona raundi hii ndo tutaweza kujua kama hiyo Supreme Court iko na powers.
Yeah. Yeah.
Mm. Because ukiangalia hao watu wako kwa gava wako pande ile.
Yeah.
Na hii si ni army ya gava, hizi raya.
Yeah, yeah. Mm.
So inamaanisha zikifanya uamuzi zinaweza kuwa zinaenda either against gava vile inataka.
Mm.
Juu gava ni kama ishaonesha msimamo.
Yeah, yeah.
Mm.
Yeah, yeah, yeah. Gava itaki Ruto.
Gava itaki Ruto. So sahii ndo tutajua kama Supreme Court, because zikisema hii raya ilishinda itamaanisha pia hizo ziko against gava.
Mm. Yeah, yeah. Yeah.
So tutajua Supreme Court kama iko na power ama haina power. Na zikienda pia against Ruto, raya za kawaida zitasema gava iliwa force.
Yeah. Mm. Yeah, yeah.
Unajua raya za kawaida zitasema ilikuwa hivyo, ilikuwa hivyo.
Mm, mm. Yeah, joke no. Yeah.
Alikuwa ametwist mkono.
Yeah, so kuna hiyo jo. So yeah, naona ikiendaje?
I hope juu kutakuwa na wale majudges. Si wanaendanga by majority ama?
Yeah, majority.
Yeah. Mm.
Yeah.
Juu pia hawa watakuwa split.
Yeah.
But I think wataangalia. Unajua pia Kenya kuwa third world na kuwa too poor.
Yeah, yeah.
Watatry kumake ile verdict yenye itaumiza economy.
Economy. Yeah.
Because as much as wanaangalia kuna evidence, wataangalia like is it that much ya ku cause a rerun.
Mm. Yeah. Yeah, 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 yeah.
But na wataangalia like if we declare chenye niko sure atafanya, hata declare ati someone was ati aliwin ama alifanya nini.
Yeah, yeah.
So naona sana sana wakiplay it safe, ndio wajiondoe, hata they'll just go for the rerun.
Mm. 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 Yeah. Wow. Okay. Acha tungoje tuone. Vile tumesema hii tu ni analysis yetu tu. Hii vile tunaita the weekend update.
Yeah.
Tunaku update tu juu ya vitu zime happen. So acha tutoke nini?
Mm.
Tuonge juu ya Chebukati jo. Kuna hii clip mmoja wenyu alituma, sijui nani alituma ile raya ziko jela zinateta zinangoja Chebukati jo.
Huh?
Yeah. Mpaka I think Ian alikuwa ananiambia raya za jela zilivotia Azimio mostly, yeah?
Yeah, most of them walivotia Azimio.
Yeah.
I think kwa manifesto sijui kama alitajwa hapo. I don't know what tick them.
Yeah, yeah. Yeah.
Sijui campaign za jela zinapenikiaje. Rapcha naweza tu enlighten kama
Hizo mi naweza.
Yeah.
Jela kuna only one problem.
Yeah, yeah. Mm.
Raya za kawaida kukatia.
Yeah.
Unajua ukiwa mwanaume na unaanza kuambiwa, manzee jo, unaitwaje jina yako ya pili?
Mm.
What should I call you? Ndio kuwe comfortable. Unajua hiyo.
Hi.
Eh.
So raia yote ambayo ina campaign, watu wa jela, najua shida yenu, msione ni kama sielewi.
So shida ya watu wa jela ni gani?
Si hiyo shimo la tewa jo you guys. Hakuna ingine, hiyo hiyo.
Hiyo ni shimo la rasa.
So Chebukati kama vile hii amesema walikuwa pande ya Azimio na alikuwa against place walivotia. Then akienda huko hana bahati.
Yeah. Yeah.
Hana bahati. Raya kwanza niliona hiyo jela ni kama iko Western Province.
Mm. Yeah.
Ilikuwa hizo maeri.
Yeah.
Hiyo raya ikienda huko haina bahati.
Ujua alikuwa na dishi.
Walikuwa wanadishi. Kwanza sasa unajua wanadishi wakimtaja.
Yeah, yeah.
Chebukati aletwe pande hii bro.
Sasa
Hii jela unajua tumekauka sana wanaume sukusuku. Chebukati akuje akianza tu unajua kuna vile jela zile raya mpya mpya zikikam.
Mm. Mm, mm. Yeah.
Sasa for example kama umetoka kotini, umefungwa miaka kama 5.
Yeah, yeah. Mm.
Kuna zile raya waga zinakuja hapo. Wajua jela iko na matrustee bado.
Mm.
Zile raya zenye ni mabeshte na mawarden, zinaambiwa ende utoe uniform kwa store ulete, kuna watu wamekuja.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Sasa hizo raya ndio raya mbaya zaidi.
Mm, mm. Yeah.
Because hizi ndio upelekaga information kwa wale sasa mahard kwa masel.
Yeah. Yeah, yeah.
Chebukati yako huko.
Mm.
Chebukati yako.
But anadaro kakipara.
Anashika kipara. Chebukati usijali. Kuna cellmate mmoja anakutai, atakuprotect.
Eh.
Chebukati sisi sajui mambo ya jela, akosi unipeleke.
Eh.
Anaambia huyu peke yake ndiye ako na kitanda. Hakuna mwingine ako na kitanda.
Eh.
like
Juu unajua mattress mpya jela, ukiona raia iko na mattress mpya, usikaribie hiyo raya.
Mm. Mm.
Hujui ni kwa nini iko na mattress mpya.
Eh.
Hiyo mattress no, raya unataka kulala hapa Chebukati. Utalala simiti ama tuambie tu.
Ama tukadol.
Hatutaulizana mambo ya mafomu.
Eh.
Chebukati sasa unajua since ajui story ya jela, ako wacha nilale kwa mattress.
Eh. Eh. Alafu unajua pale hakuna form 34A na B.
So,
Pale ni C peke yake. Unajua A na B ni gani? Ass and boobs.
Oh jeez.
Pale ni cock peke yake. Pale ni form 34C peke yake.
Ajaribu juu chini asivisit any prison.
Eh. Eh, eh.
Asivisit any prison sababu kama wasi walipigia Azimio, then walikuwa wako optimistic ya kwamba situation ita change.
Mm, mm. Yeah. Mm.
Sababu hizi raia za kawaida, unajua hata bibi kwa nyumba lazima umbaie chakula ndiye akwe ako tayari kwa kitendo cha ngono.
Mm. Yeah, yeah.
Lakini sasa jela jua hujakula alafu raia inakungojea.
Yeah, yeah.
Raia haijakula.
Alafu najua kitu fani ni utapata raya zina blame Chebukati,
Uh-huh.
Yeah.
like ati Chebukati kange count kura iende vile anataka, yeye mwenyewe angekuwa jela. Like dude, uko hapo for rape jo. Si ati uko hapo for, unajua at least kama uliiba unasema yeah.
Si minor offense.
Kama uliiba unaweza jitetea, uko jela juu ya ati ule nini, you needed to feed your family and because there were
Mm.
Yeah.
no jobs you had to steal.
Yes.
Lakini dude, you're there for rape jo. Yani hata huwezi jitetea na si ndio jo, literally robbery with violence jo.
Robbery with violence.
So kuna hii story pia niliwatumia, sijui kama mlicheki, makarao walikuwa wanatandikana jo kwa police station, wamepelekana jo mpaka kwa reception jo, wanaonana, ulicheki?
Yeah, nilicheck. Nilicheck.
So Mr. Rapcha, yeye ndio mtu wa kwenda kwa police station jo, either kama mhalifu ama kama mwananchi wa kawaida.
Nilicheck. Ama kuripot pia kulimwa.
Yeah. Kulimwa na bibi ni?
Ay, unajua bibi pia unaweza enda, lakini lazima ukuwe clever.
Yeah.
Usiseme tu ni bibi.
Yeah.
Seme kuna mama jirani ako na ubaya na mimi.
Unatoa gani? Lakini history ya makarao unafikiri kwa nini wako wanatandikana?
Hiyo ni bribe.
Yeah.
Hiyo ni bribe sababu ukiona tu makarao wana fight, inakuwaga tu ni do.
Yeah. Mm.
Sababu hii do inakuwaga si makarao wote huchukua.
Yeah, yeah.
Kuna kuwaga na system moja yenye lazima kuna karao mmoja mwenye ni trustee kwa crew ya makarao kama watatu.
Mm. Yeah.
Na anakuwaga yeye ndio waga anachukua do because yeye ndiye ameamini.
Yeah, yeah. Mm.
Ai tati huyu achukue sababu. Ile siku nyingine nilichukua ilikuwa 50 tupu hata nikashindwa.
Eh.
So kuna hiyo raia uchukua do, uchukua do Inapiga inakaa ficha kwa mfuko.
Yeah. Inakaficha. Yeah.
Sasa labda ilidungwa do, alafu ikakausha hizi raya zingine.
Yeah.
Alafu hiyo raya yenye ilitoa do bado ikaenda ikamchomea kwa makara wengine.
Yeah.
Ofisa, asiwaambie kitu kingine, nimempatia 1000. Alafu ikakuta umetana 50. 50 usitubebe hivi 50 wewe. Tutakutoa nguo mbele ya watu wewe. Haya, okay.
So watu wanangua kwa nini? Watu wanangua kwa nini?
Si unajua hiyo raya saa treasurer inakugana tule tungoza tuko na pockets. Kuna zile pockets zenye umebai nazo na sasa kuna zile zimeongezwa kwa fundi.
Yeah. Yeah.
Zile fundi ya kangodha kalipelekwa kwa fundi, nitaka uweke mfuko 4. Nitaka uweke mfuko 4 kama jeans.
Ngoza inakuja na mfuko.
Inakuja na mfuko 4. Hii mfuko ya huku ikijaa anaweka hii ingine. Sasa tutakutoa nguo. Tumekwambia tutakutoa nguo wewe.
Eh.
Inaekelea G3 kwa shoulder mpaka kwa OCS.
Eh.
Tupatane Kamukunji. Kulimana huko hivyo kiraya. So
Eh. Lakini makarau kapitia. Kusika vile hii raia inasema ati karao anaweza finje, raia imetoa finje, ambia huyu karao ingine ametoa thao.
Mm.
The same way unakumbuka ile story ya Polosa?
Yeah.
Polosa wa Ghetto Radio alitupatiaga story fulani hapo. Yeah.
Alipeanga nini karao risiti.
Yeah.
Eh, juu unajua angaliangi.
Yeah. So yeah.
Nimempatia alafu sawa sawa sawa.
Yes. Raya tunajuaga hiyo. Karao akipataga do au patiwa tu alafu wanaificha cause ni corruption, ni blood money.
Eh, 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 alafu sijui hiyo maze kuna kama zo umeeta like unajuanga tu karao amereceive.
Yeah.
Unajua sisi tunakuanga hapo hivyo kwa dirisha.
Yeah. Yeah.
Mami hata mi angalianga tu kwa macho.
Yeah.
Like mi ni witness wa hii transaction.
Na wajua hawajali kama wewe ni witness.
Yeah.
Kwanza wa traffic.
Yeah.
Mwenye anataka angalia angalia ile hapa. Hawajaligi jo. With impunity jo.
Yeah.
Na anaipiga keraya.
Yeah.
Unaangalia nini wewe co driver?
So nafikiri
Lete mama.
naona tu hii ilikuwa tu risiti ingine ya ajabu.
Yeah.
Maybe hata ilikuwa ya room.
Yeah, logic.
Ya lodging.
Na ime expire. Because
Inaanzanga na trust condom hapo juu.
oja pia huwezi mpatia receipt ya ile hotel unaishia hiyo time.
Lika kitambo.
Because hiyo pia inaweza kuletea shida. So na make sure ni nini.
Yeah.
Lakini au ukapitia jo. Because me at this rate, ukiwa tu na do yote foreign kwa mfuko. Because ya do waga na ile feeling.
Yeah.
Ni kaa do zote feel the same kiasi.
Yeah.
Unajua like kwanza especially za Africa.
Mm.
Hizo feel. So kwa tu uko na hapo ulikuwa umetembea umefika Harare jo.
And then ukampatia, alafu unajua makarao watembeagi peke yao, hiyo ndo shida.
Yeah. Yeah.
Sasa ikabaki imekuwa sasa ni third world war.
Yeah.
Umeacha vita pale kwa, alafu unajua hizi raya kitu moja jo, unajua si kaa sisi.
Mm. Yeah.
Because unapigana na raya iko na bunduki, so upigane na raya yenye haiko armed.
Yeah. Mm. So raia ikilose inaweza amua kukuchapa risasi.
Unapigana. Unaweza mpiga blow aseme mta nikuse tena. Apige kama mbili kwa hewa. Sitaki kuona oka hapa. So makarao akifight na ni stress mpaka kwa raya za kawaida.
Yeah. Mm, mm.
Hata ukikuwa hapo na makarao wana fight, hakuna mtu anasimamaga.
Yeah. Yeah.
Inakuwa lazima ufunguke.
Mm. Na kawe ni mhalifu. Kwa sababu try kuimagine wewe ni mhalifu, umekuja hapo na pingu zako umekalishwa chini.
Mhm.
Alafu ni makara wawili wakiona na wao hapo mbele. Unajua unaweza kuwa na stress. Alafu sasa hiyo wakuwe na gun. Bado wako na gun kwa nini? Inaweza kustress sana tu. Cause alafu unajua wewe ni mhalifu. Hata ukichapwa na ka stray bullet, hakuna mtu atashughulika ati ulikuwa. Hakuna mtu atakuonea huruma.
Wanaweza kugeuzia noma.
Yeah.
Wanaweza kugeuzia tu waseme ulitoa kwa na ukajishoot.
Wewe ndio ulijaribu. Si hao ulikuwa na fight, ni wewe. Ni wewe ndio ulileta ujinga.
Yeah.
So kuna hiyo story. Alafu pia kuna hii story bado ili happen ya makarao wale. Kuna karao moja alienda hapa akibreak into sijui ofisi ya mdosi wake akaiba 71,000.
Mm.
Ni 71,000 sijui apparently ilikuwa ni bail money.
Bail money.
Jo. So unachukuaje jo hiyo? Utabreakaje into your boss's office? Na nyinyi ni makarao.
Makarao pia jo waga na impunity ingine jo kali kabisa.
Hiyo sana sana hiyo waga inatokea tu kwa wife.
Yeah. Wife wanaingiliaje?
Kwa wife. Wife kwa hao tu wakicheza. Unajua mawife wa makarao hupenda sana kuwapima.
Yeah. Yeah.
Juu unajua unapataga kadem pia labda kalijaribu NYS kakahata, sasa every time kanapima mza.
Yeah.
Kwa hivyo unajua kuna zile role playing pale kwa keja.
Yeah.
Zile zinaanza games. Unajua makarao ni wa romantic. Ni raia za kawaida.
Yeah.
Anaweza ingia na dura akajifanya Wajackoyah. Unachia mimi nani leo? Unachia mimi nani? Ama ni mente.
Yeah.
Ati mimi nani leo?
Waliingia waki role play hapo kiraya.
Yeah.
Wife akasema, mimi nataka truth and dare. Nataka dare ndio mzuri.
Truth. Inakuwa truth or dare.
Truth or dare?
Ati truth and dare. Yeah, acha kuchomea makara.
Tucheze truth and dare.
So akamdare.
So kakuwa truth huyo karaa akaulizwa kama ashai cheat.
Yeah.
Kaona hapa, hiyo siwezi kucheat. Tu wewe acha tu tutee. Wife akamdea kana anaweza sanya do kwa exhibit room.
Yeah.
Hivyo ikaenda hivyo kiraya. Unaona ni kama mimi siwezi kuwa mwizi. Ushaiona polisi ambaye hawezi kuwa mwizi? Give me 10 minutes.
Eh.
Kwa exhibit room akaacha kitu kama tao mbili kiraya.
Eh.
Unajua lazima uache do kidogo. Mdosi akiingia ashindwe.
What? Alafu narudi kwa wife. Ila kile ja nikuonea mawife watu nini je, inamaanisha mawife ndio wanaharibu jobs jo.
Wanaharibu utumishi kwa wote.
Yeah, jo mawife wanaharibu tumishi kwa wote jo.
Hawaharibu makarao wanapenda hizo games jo.
Yeah.
Unajua makarao wa Kenya wanakoga wa romantic mbaya jo kiraya.
Yeah. Alafu pia kuna kuwaga na hizi stori za nini, lakini hiyo job pia waga stressful mbaya. Unachikiki pia unasikiaga wale wamejichapa kichwa pia ja, apart from hiyo nini, zile wametaka jua raya je imestressika na job jo, imejitandika risasi moja kwa kichwa.
Lakini makara wa Kenya ni ngumu.
Yes, hizo kuna kuwaga.
Lazima ikuwe ni ile Russian roulette, ile ya ka revolver. Unakazungusha. Trrr.
Hey, acha zako.
Unakazungusha kera.
Gani hiyo? Makara wawili wanacheza Russian roulette.
Tunataka kujua nani ndio mtume katika hii station. Sasa unajua hizo shimo ni 6, so inafaa uweke bullet moja.
Yeah.
Sasa kuna ule mwenye anasema, weka 3. Mimi siwezi kucheza na wewe.
Hey, kwani
Weka 3 ama weka 4, weka 4.
haujipendi?
Hajipendi jo. Are you ready for this?
Eh.
Najipiga ya kichwa.
Anazima hapo chapchap.
Si tunafikiri ni suicide, kumbe ni mchezo ilikuwa huko.
Ati are you ready for this?
Russian roulette kwa station you guy.
Wewe unafikiria nini nini? Ila yo chomea makarao je. Ang'eyo ni awuoyo taka taka, nyako atemo mana pakia paka.